Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii nafsi bitaqwallah ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi Allah, wattabi'u sunnata nabiyillah, na kufuata. Siku hizo Mtume alionekana na sahaba zake, wakamuuliza, ya Rasulallahi, limadha naraka hazina, ewe mjumbe wake Allah, kwa nini tunakuona una huzuni usoni mwako? Akaeleza, ishtaqa qalbi ila ahbabi, kwa kuwa moyo wangu unawaza vipenzi vyangu. Wakauliza sahaba, awalasna ahbabaka ya Rasulallah, kwani sisi sio vipenzi vyako? Akawaambia, antum ashabi, nyie ni sahaba, nyie ni jamaa zangu, au nyie ni wenzangu mimi, man yatuna min ba'di, baada ya mimi kuondoka ulimwenguni. Amana bi walam yarauni, kisha wakaniamini katika lile kundi ambao alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-sala, watu wanaofuata ghaib na kusimamisha sala. Lakini ninyi mnaniona, lakini wao hawanioni. Kwa hiyo watu hao ulaika ahbabu Muhammad ibn Abdillah, na ndo sisi. Na hadithi aliyoipokea Imamu Ahmad anasema Mtume kishawahi kusema, tuba liman raani wa amana bi, tuba ni ngazi ya juu mno peponi. Na mufassiruna wengine wanasema ni shajaratun fil janna, ni mti mzuri peponi. Atapewa nani? Liman amana bi wa lam yarani, kila aloniona akaniamini atapewa. Alafu akahesabu thumma tuba thumma tuba. Imamu Ahmad anasema zote anapewa liman amana bi wa lam yarani, kila yule ambaye ameniamini alafu vivyo hivyo hajaniona. Siku moja alitoka pamoja na sahaba zake watukufu, njiani humo wakapata mnyama, wakapata ghazal, ikabidi wamchinje mnyama yule. Hili ni nafrun min ashabi nabii maa rasulillah. Safari za kawaida wametoka kama za kidawa, kundi la sahaba zake Mtume na yeye ndani yake. Njiani walivyopata kiwindo hiki, basi kila sahaba akawahi kazi juu ya yule mnyama, lengo wamstareheshe Mtume, yeye akae pembeni asifanye lolote, kwa vile wanavyomheshimu na kumpenda. Wa mwanzo akasema, wallahi mimi leo nachinja, niachieni, nishawahi. Mwingine sema wa alayya salquha, basi mimi nitachuna, mambo ya kuchuna kumtengeneza niachieni mimi. Wa mwisho akasema wa alayya tabkhuha, na mimi kazi yangu nitampika, kazi zishakwisha. Ye Mtume asubiri tu kilichoiva ale basi. Lakini kwa sababu yeye uswatuna, lakad kana lakum fi rasulillahi hasana, hakika imekuwa kwa mtume huyu ni kiigizo. Mimi nimetumwa kuwa mwalimu. Sasa anayekuwa mwalimu anakuwa good example, arwatul amthila, anakuwa mfano wa kuonekana. Kuna walimu wengine afadhali ya mwanafunzi, lakini hakuna jiha, Hakuna position za ukamdogesha Mtume Muhammad. Na walimu wa leo tungemkine umma wa leo unatembea kwenye kiza cha maasi, cha uhuni, kwa sababu walioshikilia majukumu Mtume hawajakaa position yao. Na mwingine kwa mwalimu anakuwa mwalimu, asema fa idha usnida al-amru ala ghairihi fantadhiru saa, fantadhiru saa. Jambo likichegemezwa kwa mtu si wake, subirini kiyama. Si kiyama, yani maharibiko. Unamkuta mwalimu muallimina an-nas al-khair, mwalimu wa madrasa chini, mwalimu huyo mzinifu katika madrasa kama yeye na si binti huyo, hawezi kuwa kiigo chema, atakuwa kiigo. Na daraja ya mwalimu aheshimiwe, yakadu almuallim an yakuna rasula, karibia kuwa mtume. Kila kitu kinamtakia rehma, khair. Sasa lazima uwe mfano. Si nitaka ustadhi huyu mfano, baba huyu mfano, tunataka good example. Sasa Mtume aliposikia mmoja asema nitachinja, nitachuna, nitapika, basi yeye ingekuwa nile. Hapana. Mtume kwanza, miongoni mwa tabia zake alikuwa hapendi kutuma. Shekhe mkubwa ndo uwe mbali na Mtume, bali itakiwa uwe karibu na Mtume. Usipende kuomba sana, usipende kutuma tuma, na usimrudishe mikono mitupu. Omba. Hizi ni tabia zake zote Mtume Muhammad. Angalia, yuko mmoja Barnamanu Quraish, yule alislimu mwishoni mwishoni, lilikuwa lake lile bunge la Makuraishi, akalitoa sadaka fi sabilillah. Lakini katika mafukara ambao walikuwa wakiomba siku hizo, naye beba akhlaki za Mtume Muhammad. Tamam. Kwa hiyo kupitia jambo hili sahaba, lakini Mtume akamfundisha ubaya wa kuomba. Wanasema aliishi umri mrefu akaze, basi ile bakora yake ilikuwa ikidondoka, alikuwa anaona aibu mpaka kumwomba mjukuu shawe kwa mbele. Mtume ndo top, lakini sifa yake kana sayyidil mutawadhiin, alikuwa ana tawadhu, hakuna mtu atajishusha akafikia Mtume Muhammad. Na katuhimiza sifa hii, man tawadha rafa'ahu Allah, anayejishusha hajioni lolote si chochote mbele za watu, Mwenyezi Mungu anampandisha daraja yake. Na atakayejinyanyua mabega, Mwenyezi Mungu anaivunja. Laya jamul khatab. Mtume akasema, na mimi kazi yangu si mimi nitakusanya kuni sasa, ili mmelisahau. Atapikwaje bila ya kuni huyu? Wameiacha. Akaanza kukusanya Mtume kuni, anabeba. Angalia sifa za Mtume. Ukiingia ndani ya Suratu Furqan, Mwenyezi Mungu kuna aya kaisimulia, lakini ina sababu yake na ninaweza nikaitaja. Wa yawma ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Yuko mtu mmoja alimwamini Mtume Muhammad, alivyomwamini akawa Muislam naqadan kesh amama nabii, kaja kusilimu. Lakini ana rafiki yake ni mushirikina, kafirun mulhidun, La yu'minu billah, ni kafirul harbi. Rafiki yake kipenzi ni yule anayempiga vita Mtume Muhammad, na urafiki wao umeshikana, una nguvu. Ndio asema dini ya mtu ipo kwa jamaa yake, kila mmoja asivamie, angalia nani anafaa kuwa rafiki yako. Kuanzia mke pia ni rafiki, usibebe bebe tu. Mbona tunao watu wengi na historia ipo, details zipo. Alikuwa Muislamu mzuri kabla hajaoa, lakini alivyopata rafiki mbaya, mwizi, hasali, tapeli, kwa sababu ya kuoa tu au kwa sababu ya kuolewa tu. Kuna watu wanasali vizuri, lakini sasa hivi wameacha kusali, wanafanya kamari. Unajua sababu nini? Rafiki. Mtume alikuwa anapenda vitu vitatu. Ju'ilat qurratu ain, burudisho la macho yake ni sala. Basi uso wake ushabadilika rangi, kaannahu la ya'rifu minna ahadun, utafikiri hatujui. Stories zinaisha hapo hapo, stories zinaisha hapo hapo. Anasimama, sio story. Unatizama mpira, unasikia adhana na wanasema ngoja kwanza. Na hata siku anakufa, mawaidha ya mwisho aliotuhusia Mama Aisha asema alikuwa kubwa huu una majina 28 mwezi wa Rajab. Kuna wengine wameita Asam, wengine wakaita Asab, wengine wakaita Rajab Fardun. So miezi hii Waarabu walikuwa wakipigana sana vita, lakini ikifika Rajab wanaacha vita. Lakini imeitwa Rajab Fard, ni mwezi wa ataka kuwatajirisha watu kithawabu mwezi huu. Lakini na kuna kheri zaidi ya sala. As-sala maana sila baina al-abdi wa rabbi. Sala ni simu ya wewe kumpigia Mwenyezi Mungu. Kabla haikushuka sala Maka, ilikuwa mtu ana tatizo lake la siri anaenda kumwomba Mtume. Mtume, niombee kwa Mungu. Nini tatizo lako? Nitakwambia baadaye, lakini najisikia sema tu, niko na ngiri maji, sijisherekea. Watu wakauliza, leo kuna jambo gani kwa Waislamu? Ambia wameletewa funguo za kuchu, wameletewa sala. Sala imeshuka kipindi hiki cha Isra. Jambo la pili, alikuwa hapendi wanawake, ila alikuwa anapenda ndoa kidogo, ndoa baadaye kabisa. Na mara nyingine watu wa dini wao wanajinasibisha na dini, lakini Mtume kuna tofauti kupenda wanawake, kupenda ndoa. Alikuwa anapenda kuoa. Lakini jambo la tatu alokuwa akilipenda, ajmal al-atur, a'la al-atur. Mtume alikuwa akipenda harufu nzuri, manukato mazuri. Na hii ina maana nyingine, maana nyingine, watu wabaya alikuwa akikaa na watu wazuri. Dini ya mtu ipo kwa rafiki. Akamwambia, kumbe na wewe umekuwa Muislamu, basi kwa urafiki wetu umekufa. Ukitaka uendelee, toka leo katika Uislamu, rtad. Na kurtadi peke yake haitoshi, fanya kitu angalau nione umemkera, umemuudhi Muhammad. Akasema sawa, nitakwenda kumtemea mate. Siku tatu hajapiga mswaki, anahifadhi uchafu huo. Mtume wake Allah anafika, ana yalikuwa yananuka wallahi kama mzoga, anamtemea Mtume. Rima alaihi dhubab, yule nzi tu amekatazwa kutua juu. Walillahi junudu samawati wal ardh, Mungu ana ardhi na siri yake. Basi aliutuma upepo, zikaja aya juu ya bwana huyu, wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, siku atakapouma kidole yule mtu ambaye ameidhulumu nafsi yake.
Binadamu hang'ati kidole isipokuwa kwa hasara ya kitu kilimpita, kwa maharibiko ya jambo. Huyu sio kidole, atang'ata mkono mzima mpaka kwapa siku ya Kiyama. Amechezea kheri kwa sababu ya rafiki yake. Yaqulu ya laitani, akasema e laiti mimi ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, bora ningelichukua ile njia aliyokuja nayo Muhammad ibn Abdullah. Ya wailata, ole wangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, nsingelimfanya mtu fulani ni rafiki yangu badala ya Muhammad. Kwa nini? Laqad adallani, wallahi amenipoteza mimi. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, ameniweka mbali mimi na dhikri ya Mwenyezi Mungu ambaye mletaji wake wa dhikri ni Mtume Muhammad. Wa kana shaitanu lilinsani khadhula, na amekuwa shetani siku zote ni mwenye kumpoteza binadamu kwa kumwekea pazia asimfuate Mtume Muhammad. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, ittibai nabii, mutabaa wa mtume, ndani yake kuna najau, kuna uokovu. Ndani ya as-sunani rasulillah, sunna za mtume, kuna nusra, kuna baraka, kuna rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesifiwa kwa mambo mengi mtume, lakini leo ambalo tuondoke nalo ndani ya Rajabu hii, tuondoke na zile tabia zake safi, akhlaki zake njema. Siku hiyo ilishuka aya ikisema, waandhir ashirataka alaqrabin, waonye ndugu zako wa karibu Muhammad, fikisha ujumbe, fikisha risala. Mtume akakusanya familia yake, akamkusanya mzee Abu Talib, ammi yake Hamza, Jaafar, Ali ibn Abi Talib, Abu Lahabi, shangazi zake na bibi zake, fi maidati iftar, katika meza ya chakula akawakirimu chakula. Walivyokula kile chakula, akaomba ruhusa mtume wake Allah, akasema hivi, na habari kidogo nitaka nikuelezeni wazee wangu, naomba ruhusa ya kuzungumza na nyinyi. Basi wote pale wakampa ruhusa, akamwambia simama, eleza unachotaka kukisema. Lakini mzee mmoja anaitwa Abu Lahab aliona mbali, akamwambia subiri kwanza, kabla hujazungumza, bila shaka sikio halipiti kichwa. Angalia halaiki ya watu waliokuwa mbele yako, wako bibi zako, wako babu zako, wako shangazi zako, wako wajomba. Sisi baba zako tuko hapa, takutia mikwaju sasa hivi kulea wewe. Mama masjid, njiwa wa msikiti, kazi yake yeye ni kubadilisha ile kalenda ya Kiislamu na ile. Basi kakaa pembeni, la, anamwambia Mtume, kama mambo mengine sema, lakini kama ni yale ya nadhiru usiseme hapa, na ni nyumbani kwa Mtume. Sasa adabu ya Mtume Muhammad, wallahi hajasema, akasema mimi najua zaidi, hajasema. Akasema kikao kimeahirishwa siku nyingine inshallah, hajasema, hajasema. Adabu hii. Siku nyingine kaita tena kile kikao, wakala. Sasa kwa sababu anataka kufikisha kalmatullahi hiya al-ulya, neno lake Allah liwe juu. Hapa hakuomba ruhusa. Sasa alikurupuka, jamani, nina jambo kubwa, bila shaka kiongozi hawadanganyi watu wake. Nasema hivi, ibnati Fatima, ya Fatimati binti, khudhi mimma shi'ti min mal walakin anqidh nafsaki minan nar. Ya ammi Abu Talib, anqidh nafsaka minan nar, anqidhu anfusakum minan nar. Ammi yangu Abu Talib, siku ya Kiyama hakuna shafaatan wala adlu, hakuna kuombeana wala adlu, wala hakuna kipawa kwamba kutokamana na mtu fulani. Binti yangu Fatima, na mimi nasema mimi ndo babako. Chochote alikuwa na subira. Ndo Ahmad Shauki asema laqad faqa an-nabiyyin fi khulqin wa fi karamin wa fi khalqin.
Yani wewe umewapita mitume wote umbile, ifananishe na mtume yoyote kitabia, zikakamilika tabia zako zitakuwa na upungufu, lakini ukijifananiza na Mtume Muhammad zinakuwa 100 kwa 100. Mfano, tumchague mtume mmoja, wawili, watatu. Ukisema huyu ni Muislamu wala si Mkristo, na sisi tunamkubali wala hatumkatai. Upungufu wa silaha kubwa za kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni nabii wa Allah. Kwa hiyo ukipatia hongera, lakini kuna pahala utakwama, utakwazwa wewe. Single, alikuwa bachelor, alikuwa hajaoa. Wewe yanahitajika kujifunza. Ndio maana huwezi kuchukua ushauri kwa mtu anasema sema tu, lakini ndoa haijui. Yuko mmoja alikuwa kungwi, anaziasa ndoa kama nini. Siku anaoa anaambiwa nyamaza, nyamaza tukueleze. Niliwaalika wote tutafuturu. Sasa watu wanasema mwanamke akiume mtoto mdogo kama huyu, wakikimbizana barabarani. Siku moja Mtume ambia Saida Aisha, hapo mama Aisha ulama asema alikuwa amejaza jaza kidogo mwili, wanaanza kukimbia. Ambia unajuaje? Ambia ukikasirika wewe ukianza kuapa unaapia mitume mingine ya Allah, wa rabbul Kaaba wa rabbu Ibrahim wa rabb.